بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الثناء والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tasa chimo katika chiwo cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Na lelo insha Allah takuwa chinakanza Kitabu al-Hudud, bab haddu zina. عن أبي هريرة رضي الله عنه وزيد بن خالد الجهني رضي الله عنهما أن رجلا من الأعراب أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أنشدك بالله إلا قضيت لي بكتاب الله. فقال الآخر وهو أفقه منه: نعم، فقاض بيننا بكتاب الله وأذن لي. فقال: قل. قال: إن ابني كان عسيفا على هذا فزنى بامرأته، وإني أخبرت أن على ابني الرجم، فافتديت منه ب100 شاة ووليدة، فسألت أهل العلم فأخبروني أنما على ابني جلد 100 وتغريب عام، وأن على امرأة هذا الرجم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لأقضين بينكما بكتاب الله، الوليدة والغنم رد عليك، وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام. واغد يا أنيس إلى امرأة هذا، فإن اعترفت فأرجمها. متفق عليه، وهذا لفظ لمسلم. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذوا عني، خذوا عني، فقد جعل الله لهن سبيلا، البكر بالبكر جلد 100، والنفي سنة، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. رواه مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sitasa chimo katika kitabu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Leo tutakhtari kitabu al-Hudud. Al-Hudud yani na maana nyingi, تطلق بمعنى يعني أولا تطلق على المحرمات، كل chintu haramu yani mujitu ade فلا تقربوها، تلك حدود الله فلا تقربوها، yani chiwao ni jawabu za haramu, yani sisongeni, yani siweni karibu naye na jawabu hizo. Namna ya pili تطلق على الواجبات, muntu chiwaye yani jawabu za aye faramila shar'an على الواجبات hada فلا تعتدوها, sipiteni mpaka, yani sigudbateni jawabu zani faramila, sileteni chintu mpia sifanyeni. Mathalan we faramila kuwawe naksala la pili rakaa nne, sende sali rakaa ntano, iyo maana فلا تعتدوها. وتطلق على ما يحصل تعريف الوصف المحيط, yani chintu iyo ikoweto, yani taarifuye nayo huwa الحدود, hadwa chintu hudud iyo. Mathalan isa muntu chiwaye uko mui muyini kaye na hududi, mathalan ambo numbaye na hududi, iyo yonte وصف المحيط, yani chintu ikoweto mahala iyo hada hii ni hududi ya numbaya, hii ni hududi dukani kaka, hii ni hududi ya mui waka, zonte hizo hadwana وصف المحيط. وتطلق على ما يكون أيضا يعني بين الفرائض, yani katika iyo ilmu الفرائض, iyo ilmu الفرائض nayo hadwa حدود. وكذلك أيضا تطلق على العقوبات المقدرة شرعا, عقوبة ya mujitu سبحانه وتعالى qadarilo shar'an, kana zina, kana iyo sariqa, kana القذف, hizo zonte nayo hadwa hudud. Iyo maana ya lugha. Ama shar'an, yani iyo hududi ni uquba ya malungo, muntu malungo muqaddara shar'an, iqadirila shar'an, في معصية, chiwaye fanyize maasiya, kuwaye لتمنع من الوقوع في مثلها, jisaye kachizakfanya jawabu kana izo aya, وتكفر ذنب صاحبها, na kuwela kafara Dhambi izo zaye o muntu oyo fanyizo. Hiyo tena maana hiyo ni uquba ya malungo, yani ni muntu fanyizo maasia, tena jisaye kurebua mara ya kapili chizakufanya maasia iyo nafsiye na dhambi ze kuwaye yani nakafishowa. Kwa hiyo ndio hadwa shar'an. Tena iyo hududi, iyo itlaqu al-uqubat fi al-hudud, yani kwayo iyo hududi kwa uquba ni istilah inda al-fuqaha hadith, ni chintu mpya yani karka yani ka fuqaha ni chintu hadith, sio chintu qadimu, yani au fuqaha mutaakhirin ndio waleselo yani taarifi hiyo. Isa tena iyo masail, yani iko masail katika iyo hududi. Awalan almaasi, izo maasia ni lamna tatu. Maasia ni lamna tatu. Iko maasia inayo hududi taina kafara, taina kafara kana zina isa na sariqa na shurbu الخمر inayo haddi. Zina muntu bigo garbashi, na kadhalika sariqa nayo hutindoa mkono, na kadhalika shurbu الخمر. Hizo zote zilo ina yani hududi. Yani lamna ya pili fihi kafara wala hadda fihi, inayo kafara lakini ta inayo hududi, tabigowi muntu garbashi, lakini inayo kafara. Kana isa mathalan jima'un fi nahari Ramadan, muntu chwaye fanze jimai pamuna mukewe yani munti ya Ramadhani, tena inayo kafara. Hiyo inayo kafara, ima itqu raqaba amo kufunga miezi miwili ya rashmeno, ambo kuwaye nafanya it'amu 60 miskina. Na kadhalika alhaid, chwaye fanya yani fanze yani jimai na mkewe na uhaidhi, yani hiyo nayo inayo wayo inayo yani kafara, yani kuwaye nakutomola dinari, natasaddaq bidinar au dinareni, yani baadhi alfuqaha. Lamna ya tatu ma la hadda fihi wala kafara, taina yani haddi habigoi muntu yani garbashi wala kafara, wala haina kafara kuwaye nakutomola kafara. Mithla akli alqadhir, muntu kuwaye kuja jawabu yani qadhir kana kuna mane mathalan, ambo kuna mazi tambie, ambo kumlangala muke yani suo yani muke ajnabi kumnangala kama atoi na kenda kumbusa hata o muke oyo, ambo kuwaina yani kuwaina kulapa yani bila sababu, hizo zonte yani inayo taaziri, yani ndiye hakimu ndiye ufanya taaziri, lakini inayo yani haddi ya shar'a kwa muntu ima kuwaina kufanya kafara ambo kuwaina kufanya haddi kupigwa garbashi yani kadha tainazo haddi. Na kadhalika aidan yani la yajtami'u alhaddu watta'ziru fi ma'siya, yani muntu kuwaye nakufanyiza kupigwa garbashi haddi na ta'ziri maasia moy tayiko katika dini, yani kuwaye na yani maasia hiyo moy haifanyizo kwa hiyo kufanyizo haddi na ta'ziri tayiko, imma iko kwa na haddi ambo iko kwa ta'ziri, ama kubangana mbilize tayiko katika yani sharia ya Islamu. Wala yajtami'u aidan alkafaratu walhaddu fi ma'siya, wala kuwayo na kumangana haddi na kafara maasia moyo tayiko katika dini abadan tayiko. Isa tena imma kuwaye ina haddi ama kuwayo ina kafara, ama kumangana mbilize tayiko, haipatikani abadan. Tena iyo uqubati zikadirila katika iyo shar'an ni lamna tatu, uquba lamna tatu. Awalan العقوبات البدنية malungu, uquba ya malungu kana qat'i sariq, yani muntu kwa yafutindoa mkonowe, hiyo adani uquba ya malungu yani. Na kadhalika lamna ya pili uquba maliya, muntu kwa nakhtomola maliye, akhdhu shatri almali liman mana'a zaka, muntu chwaira bere zaka maliye nusu utalua kakake. Ambo itlafu uiyat alkhamri, muntu chwaira nazo khamri wayo inakutawanyoa, hiyo ni uquba maliya, hiyo nayo hiyo lamna ya pili. Lamna ya tatu uquba murakkaba, yani ina mbilizeba, ina ya mali na malungu mbilizeba, yani isakana mathalan jaldu sariq, yani omuntu yani kupigwa garbashi na kadhalika kwa inaktindua kono ambo kwa kufanyizwa gharama nyingi, yani tambe idha saraka, yani chwaifu yani bozele karka hirzi mahala italigatilila kwa inaktindua mkono. Isa tena iyo uqubat albadaniya yani taratan takunu zajran fima madha, iyo uquba ya malungo mara mape huwa ni chintu ipisiro mbele kwaye omuntu kufanyiza uquba kachizafanya mara ya kapili, yani kana isa mathalan qat'i sariq.
Yani wa jaldi zani, yani o muntu chitu yaye fanyizo bozele mathalan, isa kwaye nakhtindoa mkonowe ambo kupigwa garbashi muntu fanyizo zina, daf'an anil fasadi fi almustaqbal, yani mara nyingine sirudie jawabu hizo sifanye, yani maanaye hiyo, maanaye kaksajisio fanyizo hudud hiyo. Shuri'a fi ma'siyatin lam yaf'alha, yani takunu murakkabatan ka qatli alqatil. Chiwaye muntu fanyiriza uquba maasiya ntakfanya. Isa mathalan kaye muntu mublele muntu, yani chiwaye mublele muntu, isa tena o muntu o chiwaye mublele muntu takafanyiza uquba, itakulangaliwa katli hiyo kanao ni khata ambo nije takfanyirizwa uquba hiyo jisaye mara kapili kaza kufanya yani. Isa tena alhududu, hiyo hududi ni lamnane, hizo hududi ni lamnane. Awalan haddu zina, sio muntu chiwaye fanyize zina kwaye na kupigwa garbashi, na haddi sariqa, chiwaye muntu bozile kwa kutindoa mkonowe, haddi alqadhf, kwaye na mtanda muke, yani ambo ay mubliba chiwaye mtanzile qadhf, chiwaye fanyize qadhf mtanzile, naye o muntu akufanya jabu hizo naye iko bugwa garbashi. Na quta'i turuq, muntu kwaye naye kwaye simime karkandila kwaye na kutala mali ya wantu, o hada quta'i turuq nayo iyo inayo haddi lamna hizo nine. Tena ichiwazo sikumangene alhudud, idha ijtama'at alhudud, sikumangene mathalan hudud, mathalan yani haddun lillahi fihi qatl, sariqa, zina, zonte mathalan muntu chiwaye mathalan mublele muntu mathalan, isa tena huwa ikumangene jawabu mbili, haki ya mujitu na haki ya maadamu ikumangeno, yani na sariqa ambo zina ambo naye muntu fanyizo ambo nele khamri, yani jawabu hizo zonte fanyizo yustawfa qatlin wa yasqutu li ba'dihi. Isa tena chiwaye mathalan bozele fanyize zina nele khamri mublele muntu, isa tena hizo zonte sikumangene muntu moyo fanyizo, isa takfanywaye chiwaye ublela hutosha basi. Yani sio maana kuwaye nakhtindoa mkono kanumake nanko na kupigwa garbashi za zina tambe ya kanumake hiyo yonte, yani chiwaye ublela hutosha jawabu hizo zonte. Labda ya pili yakunu alhududu min jinsin wahid, yani inawe haddi yani jinsi moi inawe mathalan ka haddi zina mathalan fanyize zina mara nyingi fanyizo zina kanumake shishila, isa tena mara moyo tutakupigwa garbashi, haibigoi kulli zina kuwaye na kupigwa garbashi, mara moyo hutosha kuwaye na kupigwa garbashi. Lamna ya tatu yakunu alhududu min ajnas, yani hududi ni lamna nyingi, fanyize zina mathalan yani ghaira muhsan, muntu yani ni shab, sariqa bozele nele khamri, hapo tena yustawfa jami'an, kulli moyo mbali ufanywa, yani hupigwa mbele garbashi ya zina kanumake utindoa mkonowe, kanumake nanko upigwa garbashi ya kuna khamri jami'an, hiyo tena kufanywa lamna hiyo kufanywa. Ama chiwao yakunu alhududu yani yustawfa jami'an la yabda illa bilqatl, yani chiwaye ni hapo ni kwaye na kublowa mathalan, yani chiwaye na kublowa ambo kutindoa mkonowe, yani baadhi ahli ilm hade hutindoa mkonowe kanumake nanko hublowa, lakini chiwaye na kublowa hutosha, yani chiwaye na kublowa hutosha kwa kumangenya jamiu yani hudud. Isa tena yajtami'u hudud Allah wal adami, chiwayo ikumangene haddi ya mujitu na maadamu, yani iwafikire mahala moi tena kana qat'i ambo qisas, yani ikhtindoa mkono na qisasi kwa na kubloa. Isa tena ya chintu gani upiswa mbele tambe, chintu gani upiswa mbele, upiswa ya mujitu ambo ya maadamu. Yani isa tena isa muntu chiwaye mublele muntu, chiwaye mublele muntu mathalan ambo chiwaye bozele mathalan, izo hiyo tena wayo ikumangene haki ya mujitu na haki ya maadamu. Yuqaddamu haqqul adami yasqutu haqqu Allah, haki ya mujitu tuluka hapo, yani haki ya mujitu tuluka. Mathalan chiwaye muntu mublele muntu ublela, yani ublela khalas ntaina kafara hapo tena kwa ina kufunga miezi miwili ije ntaina kafara, yani ambo fanyize zina ni muhsan, naye fanyize zina ni muhsan ublela mathalan, isa tena huwa hapo khalas yo haki ya mujitu watosha, ambo irtad wal iyadu billah lazi katika dini ya Islamu. Yani isa muntu mathalan kwa kumangene jabu hizo tatu, mathalan muntu mathalan lazi Katika dini ya Islamu fanyize zina ni muhsan na mublele muntu. Isa ni jabu ntatu zonte kuli chintu hubloa. Isa muntu kulawa katika dini ni haki ya mujitu kwaye na kubloa. Tambe na kufanya zina zanu muhsan ni haki ya mujitu kwaye na kubloa muntu oyo, na mublele muntu ni haki ya maadamu kwaye na kubloa. Isa tena takpiswa chintu gani mbele? Takpiswa cha haki ya maadamu ambo kwaye ze katika dini ambo kwaye fanyize zina muhsan, kupiswa haki ya maadamu. Mublele muntu hubloa. Isa hapo tena itakuwa zirashize hiyo haki ya mujitu na haki ya maadamu huwa ni lamna hiyo. Ama chiwazo idha ijtamaa, yani ikhtalafa almakan, yani chiwao isikumangene izo haki na mujitu haki ya mtume, lakini ni mahala mbalimbali. Mathalan muntu bozele, yani bozele wa qadhafa wa zana, yani na fanyize qadhf mtanzile muntu, wa zana fanyize zina. Hapo tena yabda'u au hanzoa haki ya maadamu, hanzoa haki ya maadamu, yani kanumake yani ya zina kanumake ya sarika. Isa tena niniyo farqi yimo baina alhaddi wa ta'zir, yani yo haddi na ta'ziri muntu farqi gani yimo katikao? Awalan farqi ya kwanza ni wajibu iqamati alhadd. Iyo haddi ni wajibu muntu kwaye na kufanya, ni kasana hada iyo haddi ni muqaddara shar'an, mujitu qadrile shar'an, yani ni lazima kwaombe nafanywa. Ama ta'ziri sio wajibu kwaye nafanywa, kukafisha kwaye na kafisha o hakimu. Ya pili, alhaddu muqaddaran kamiyatan wa naw'an, iyo haddi ikadrila lamna na lamna, iyo no'i mbilize bekadrila, yani ni garbashi kama muntu takubigowa tambe ni lamna gani, yani chintu gani yaifanyizo takubigula garbashi hizo mbilize bekadrila. Ama ta'ziru laysa muqaddaran, iyo ta'zir ntakadrowa yukumbiga garbashi moi ambo garbashi mbili hata iyo ni hasabi ya hakimu itakuhukumu iyo nago. Iyo haddi ni haddi la yuqimu illa al-imam, iyo haddi ni chintu tafanyo imamu hutilsho fakat au naibu ambo ni muntu naibu ndio hufanyo iyo haddi. Ama ta'ziri ukadira kufanya muntu mzele kumfanyiza maanawe ambo maalimu kumfanyiza talmidie ukadira kufanya ta'ziri, sio dharuri kwa aina kuwa ni hakimu ya shar'i. Na kadhalika aidan alhaddu yudra'u bishubuhat, yani kullu ma itasawarile kupatiliwa udhri o muntu oyo fanyizo jabu hizo huwayo kumerelewa udhri iyo yaifanyi kujisaye katika kufanyizwa uquba. Tambe iyo kasana alhudud yudra'u bishubuhat, chisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ma amkana yakunu udhran lilfa'il, ayi chintu huwa udhri katika kwa laalla muntu wal udhri nijisi ukawaika kadra kafisho ufanyua. Ama alhudud la yatabayanu illa bilbayinati wal iqrar, iyo alhududi yani illa muntu kwaye ndiye qirilo kwaye fanyize jabu izi hademi ni mublele muntu umfanyize zina tambile mbozele ambo kwaye baku mashahidi apo kwao wako mashahidi chiwayo ntakupatoa mashahidi walo ntakira o muntu oyo akadiriwe kufanyizwa haddi abadan yani. Isa tena ama bikhilafi التعزير. الحد أيضا لا يجب على غير مكلف, iyo haddi illa muntu mukallafu shar'an ina shuruti, sio tu kulu muntu kufanyiza haddi maana chahaba. Ama ta'ziru yani hapa hata wana utakadira kufanyiza ta'ziri, hata wana utakadira kwa wana kufanyiza ta'ziri, sio dharuri kwa ni muntu mukallaf. Na kadhalika aidan farqi yimo katika alhaddi na ta'ziri. Alhaddu la yajuzu الشفاعة فيه, haijuzi muntu kwa hada mafisheni muntu ushafa'a. Hayo atashfa'u haddu min hududillah, Mtume sasa shishtara matai Usama radhiallahu anhu ilo. Isa chiwayo mkomele hakimu lazima kuwaye na kufanya tanfidhi iyo hududi, haikadiriwe muntu kuwaye kufanyiza shafaa kwa mafisheni huyo. Ama ta'ziri hujuza kwa muntu kufanyiza shafaa mafisheni muntu huyo hujuza. Lamna yingine ya farqi yimo, alhaddu la yakunu illa fi ma'siyah, iyo hududi haibi illa muntu kuwaye fanyize maasiya iyo, bikhilafi ta'zir. Ta'ziri huwa muntu kwa anafanyiza adabu maanawe hata yani iyo adabu. Haddu ashaddu min at-ta'zir, iyo hududi ni ashad ya ta'ziri, yani ni shadidi zaidi bikhilafi iyo ta'zir. Lakini la yajtami'u baina al-hududi wal-kaffaratu fi ma'siyah, haikumangani baina hududi na kafara katika maasiya moi, haikumangani abadan.
Isa tena muntu ni lamna iyo. Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize hikma ye almaasiya rad'an, yani iyo muntu iyo humrebo maasiya ni chintu lamna mbili. Ima muntu kwaye na imani humtia Mujitu subhanahu wa ta'ala, kullu ma chiwaye imani ni nguvu, yani humreba kwaye nakufanya maasiya. Ambo quwwatu sultan, ambo kwaye nakutiwa uhakimu, wa michiwasi fanyize maasiya hii, uhakimu takul iqaba. Ni mbili izo muntu huwaye humrebo. Chiwaye ni imani nguvu, huwayo, yani na waziia, imani wazi sultani chiwayo ni dhaifu, muntu hufanyiza yani so, lakini chiwa ni sultani ni nguvu, humtia sultani kachiza kufanya, ambo imani ni dhaifu, kuwaye apo namtia sultani. Isa tena, iyo muksadi kukuwaye muntu kuwaye kutahadhara, yani kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala kachiza iyo kufanya iyo maasiya iyo. Isa tena, kadhalika aidan, yani, maratibu alhudud, alhudud nazo martaba ya kanda. Awalan, o muntu fanyize hududi, shurutu za hududi, shartize, muntu kuwaye ni balighi, kuwaye ni muntu aqili, yani muntu maana chahaba afanyizowe hududi, na kadhalika muntu ijinili afanyizowe hududi, na kadhalika aidan kuwaye ni multazim bi ahkam alislam, ni muntu islamu, yani ni multazim bi ahkam alislam, lamna yani kuwaye aliman bitahrim, na iwa kuwaye jabu izo ni haramu za ifanyizo. Tena chiwaye isa ni jahili, ni muntu ifele islamu, isa haisi baka kwa zina ni haramu. Ambo kuna khamri ni haramu. Ne khamri fanyize zina. O hafanyizowi ijino, hafanyizowi hududi muntu lamna iyo. Kasana hada ni jahili be, haisi ba iyo hukmu iyo ya shar'i, kakwa jabu izo ni haramu. Isa tena, o muntu oya ya hafanyizowi hududi. Ama chiwaye, ye na iwa kakwa ni haramu, lakini ni jahili kakwaye muntu chiwaye, ya ye isa na iwa kwa muntu kwaye na kubola pesa ni haramu. Lakini haisi muntu chiwaye bozele utindoa mkono haisi. Utindoa mkono haisi. Lakini o muntu mathalan, ye na iwa kakwa muntu kubola ni haramu, lakini haisi kakwa muntu chiwaye bozele utindoa mkono. Isa tena bozele muntu hutindoa mkono, hutindoa mkono. Kasana hata chiwaye muntu na iwa hukmu ya shar'i, lakini jahilu bima yatarattabu alayhi alhukm. O haafishowi. Kasana dema taifanyizo na iwa yaifanyizo kwa ni haramu. Lakini haisi iyo chintu takfanyirizwa baadi ya ishfanya iyo tu haisiye. Oyo tena utindoa mkono. Kadhalika az-zina, yani fi'lu al-fahisha muharram. Yani iyo kitab babu haddu zina, iyo haddu zina ni muntu kuwaye nakufanya, yani fahisha muharram, yani alkitabu wassunna walijma. Mujitu hade wala taqrabu az-zina, ijtanibu sab'a al-mubiqat, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadilo. Isa tena yathbutu zina bil iqrar. Muntu chiwaye qirila hade mifanyizo zina, ambo arba'a shuhud, ambo mashahidi wanne. Yani, kakwa au mashahidi ni wabli, ni wabli wanne. Yani, kullu mmoja, nanko ni wantu adili, kullu moja jisai au kati za khalifana, yani, kodi zao. Chiwaye khalifene kodi zao, haitalowi. Tena, na kadhalika aidan sharti ya tatu, alhamlu, yani chiwaye o muke pete mimba. Na o mimba, walam tadda'i shubha, takwa hada kwa mimba inda shubha, apo nayo huwayo, yani, huwa kwa muke ofanyize zina. Idha kanat muhsan, chiwaye o muke ni muhsan, yani ni muke, yani lowela, yani nikaha sahiha, kanumake, yani muke chiwaye muhsan, huwaye na kufanyizwa rajm. Yani, na kufanyizwa rajm. Ada ama chiwaye suwo muhsan, apo wayo yujladu 100 jalda, huwaye na kupigwa, yani, garbashi 100. Yani, nanko musliman au dhimmiyan, yani kuwaye o muntu jama'a zawjatahu musliman, yani chiwaye fanyize jimai pamoja na muke Islamu. Ambo muke mkafiri dhimmiya mlowelo. Yani, mlowele o hadwa ni muhsan. O ni muhsan. Isa tena, chiwaye fanyize zina muntu lamna iyo, waye na kupigwa garbashi 100. Isa hadithi Abu Hurairata radhiyallahu anhu, iyo walikuwa muqaddima ya iyo kitabu al-hudud. Sasa tafuta hadithi, hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu, Wa Zaid ibn Khalid al-Juhani anna rajulan, kakuwa mtume, kakuwa muntu min al-a'rab, katika wantu ahli wa badia. Rajul min al-a'rab ni wantu au kantu badia, sakinu al-badia ndio hado au al-a'rab. Al-a'rab wantu wa madurini. Ata Rasulullah, mile Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, o muntu o Mtume sallallahu, ya Rasulullah, Mtume mujitu, mbio, ya Rasulullah, unshiduka billah, yani nikana, yani namlaso Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay as'aluka billah, nakusualata, yani kali ajili ya mujitu, yani unshiduka billah, yani as'aluka billah, yani maana ni lamna hiyo, yani nakuwawe nakusualata kali ajili ya mujitu, illa qadaita, illa kuwawe nakuhukumele kichihukuma, yani ka jisa mujitu subhanahu wa ta'ala faramilo kake, yani Qur'anini kichihukumela lamna hiyo. Isa tena hii nikana su'ul adab ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, nikana yani muntu tana adabu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume utasawala kwa ajili za kuhukuma, yani ya uadli, yani jawabu za Mtume mujitu kwa hata haitasawali kwa jisio tena. Au wantu wa badia ntawana ihtiramu aslan adatan, yani ni wantu wa badia, ni majahili ghaliban, jahili yao ndiwo uleto kwao na kodha lamna hizo ambo kwao nkodhi zao zinazo ijino ghilza, zimo ghilza, ndio huleto lamna hiyo. Isa tena naambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa kuwawe na kuhukuma, yani kichuhukumia jisa mujitu subhanahu wa ta'ala na kiwilo faramilo katika Qur'ani. Faqala al-akhar, ili bikitabillah, yani kikuhukumila ni ka chomuju. Faqala al-akhar wa huwa afqahuhu, o mwingine hadiyo ndiyo bumoe na ilmu ambao ni faqihi, yani afqaha minhu, ambaye naam, faqdhi bainana, yani hukuma katikitu bikitabillah, ka yani chiwo cha mujitu subhanahu wa ta'ala, wa adhan li, kama kadi wa adhan li, faqala qul, yani kama mpa idhni ade kwami na koda, yani mbambe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala qul, ambe koda hada yawe naksulo. Qala inna ibni, kakwa maana wa, yani inna ibni kana asifan ala hadha fazana. Walikuwa asifan, yani maana yani ajir, yani nafanya kazi kama mtu huyu, yani kwa aina yani ujra, chwa ifanyize kazi hiyo. Walikuwa asifan yani ajir, yani maana yani kwa make nakutala ujra, yani ka chwa ifanyize kazi hiyo. Walikuwa asifan maana asifa ala hadha, adika kwa muntu huyu, fazana bimraati, fanyize zina na mkewe muntu huyu aye nafanyizo kazi zinile na mkewe. Wa inni ukhbirtu, khuburila nambila o muntu nakado, anna ala ibni arrajm, kakuwa maana wa chwaye fanyi